Dereva wangu, yaani naona muda wa kuoa ushafika kwa sasa, lakini shida inakuja, wanawake wengi wanajua kuwa mimi nina pesa, hivyo hawatanipenda mimi, bali watapenda pesa zangu tu. Kwa hiyo leo nataka nifanye jambo ili nipate mwanamke ambaye atanipenda mimi kama mimi, lakini sio pesa zangu. Sawa kaka mkubwa, hilo ondoa shaka, uko na mimi, kila kitu kitaenda kama kilivyopangwa.
Jamani, mtaani pagumu. Mimi kukosa hela leo kweli? Yaani ninakosa kabisa hela. Hapana. Ndio maana leo jamani nikasema nipendeze. Nipendeze kweli kweli, nijipitishe barabarani. Labda nitaokota dodo langu leo. Nimechoka. Yaani kukosa hela mimi? Hapana kwa kweli. Ehe, naona gari hilo. Tena kuna vijana wawili. Tena yule aliyovaa suti ndio mwenyewe. Ngoja nikazane ukibinua hiki kishundu changu. He, yani nitakibinua hiki nakwambia mpaka wakione hiki kishundu.
God have mercy upon us.
Leo kishundu kitabinuliwa leo. Hey. Ehe, ngoja waje na hilo gari lao.
Ehe, umemwona huyo demu hapo mbele? Sasa huyo ndo wa kwanza naye. Umesikia eh? Kuwa makini. Samahani mrembo, unaweza ukanisaidia namba yako ya simu? Kwa maana nimekuelewa sana yani. Naomba unisaidie hata namba ya simu tu.
Hivi wewe kaka umechanganyikiwa? Umechanganyikiwa wewe? Hivi ukiniangalia mimi kwa urembo huu, naweza nikakupa namba yangu ya simu wewe? Eh? Sikiliza tena ukome. Siku nyingine wage unaangalia na watu wa kuomba namba za simu. Mimi sio azi yako. Umenielewa eh? Hebu nipishe hapo.
Da, kwa hiyo mimi maskini sistahili hata kuchukua namba yako. Basi fresh baridi, haina noma wala nini.
Tena nakwambia hivi, koma mara ya kwanza, koma mara ya pili, koma mara ya tatu. Na usiendelee kunifuatilia, nitakulamba makofi. Pumbavu. Mimi sio azi yako.
Oya we brother, unamsumbua huyo mtoto mzuri hapo. Achana naye, kashakwambia kwamba hakutaki. Dada sikia, njoo kwangu mimi, mimi nina pesa chafu. Yaani kila kitu utapata. Achana na huyo mtu kwanza hana hela, njoo kwangu mimi. PDG mwenyewe, mapesa kama yote. Yaani maneno kidogo, pesa nyingi, njoo kwangu.
Kwa hiyo kaka, ili gari pia ni la kwako eh? Kama una gari basi sawa, haina hata shida. Na mimi ndio nilikuwa namtaka mwanaume kama wewe. Achana na huyu mwanaume ambaye kazi yake tu kuwasumbua watu barabarani. Tuingie basi kwenye gari tuondoke. Sasa mbona unanicheka? Tuingie kwenye gari basi tuondoke.
Ah, kwa hiyo unapenda mwanaume mwenye pesa eh? Mwenye gari na kila kitu. Wewe hizo hela unazo? Nakuuliza wewe demu, hela unazo? Afu nyie wanawake nyie sio mpoje? Nyie wenyewe hela hata hamna. Lakini nataka wanaume wenye hela. Sasa sikia nikwambie kitu. Yule uliokuwa umemkataa pale na kumsema maneno kama yote ndio bosi wangu. Mimi nikija kazi tu, gari hii unayoiona ni ya kwake na kila kitu cha kwake. Mimi nimeajiriwa tu. Haya, utachagua wewe sasa hapo.
Toba. Kwa namaanisha yule kaka ndo mwenye ile gari. Na wewe ni kijakazi tu. Mama.
Sasa dereva, ingia kwenye gari tuondoke zetu. Hakuna mwanamke wa kuoa hapo, yani sijaona. Wote wanataka hela tu hapo. Ingia kwenye gari.
Yala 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 yala. Yaani nilipata bahati nzuri leo, ila sasa kwa ujinga wangu nimeichezea. Nazeekea nyumbani, nishaona. Hata mazi imeniponza.